Hapa leo saa 3 na wito wenyewe unahusiana na kutaka kuuza nyumba yangu. Sasa walioniita tumekuwa mahakamani, tulishaletwa hapa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyetoka hapa, ndio tukawa tumeongea jinsi gani ya kutatua mgogoro wa kupana pesa. Hao wanaonidai walinikopesha milioni 40. Tukafanya biashara kama muda wa miezi 6, biashara ikawa imekufa. Tulikuwa ni agent wa Airtel Tanzania. Tukaanza madai, lakini madai yakafika mwisho tukakosa hata senti moja. Walionikopesha wakaamua kwenda mahakamani, wakaniita na mimi nikaitika, nikawa nimekubali kulipa.
Taasisi gani ya fedha?
Haikuwa taasisi, kampuni binafsi ya watu binafsi, Enterprise Limited.
Kampuni ambayo inatumia jina gani?
Enterprise
Sogeni basi ili tuwasikilize wote hapa. Hapa hapa ndo tunamaliza hili jambo. Haya. Endelea.
ndio. Sasa walipolishtaki mahakamani wakawa wanadai milioni 70. Tukakubaliana nje ya mahakama kwa kuwa tulikuwa tunategemea kupata pesa ya Airtel na Airtel hatukupata. Lakini tukiwa tunaendelea mahakamani tukakubaliana nilipe, tukazipunguza zile pesa zikafika milioni 50. Wanasheria wetu walikuwepo wakadraft na document na nini. Tukarudi mahakamani, hakimu akaturuhusu tuanze kulipa. Tukaanza kulipa installment moja milioni 2, tukaenda kulipa tena installment nyingine ilikuwa ni 300,000 tu. Tukawa tumerudi mahakamani. Kurudi mahakamani, wadai wakakataa kwamba bado hatujakubaliana. Sasa walipokataa bado hatujakubaliana, ikabidi hakimu akaze hukumu. Kukaza hukumu ni kuja kukamata nyumba ambayo ikawa ni mgogoro mwingine. Kwa hiyo msaidizi wangu hapa naye akalalamika mahakamani, mahakama ya Mwananyamala, akatushtaki mimi na wadai. Hukumu ikatoka, wakasema huyo mama msimsumbue, na hiyo nyumba ni matrimonial, tena inamilikiwa na watu wawili. Bado sikukataa. Tukarudi hapa kwa mkuu wa wilaya
Akiwa nani?
Komba, tukawa tumekubaliana, tukasema tuna shamba la familia, basi tuanze mchakato wa kuliuza. Tukajitahidi, tukapewa siku, tukaja na milioni 5 hapa kwamba tumepata watu wawili wamenunua, tunaomba tudeposit milioni 5. Wakakataa kupokea pesa. Matokeo yake wakarudi mahakamani tena. Mahakamani wameendelea, hakimu akasema wao wamekataa. Sasa juzi wakatoa oda ya kuja kukamata nyumba na kuiuza. Ndio wito tumeitiwa hapa.
Ikafanyika 2016. Yeye mwenyewe ndiye aliyejihukumu kulipa milioni 70, sio sisi. Na muda wote huo aliahidi mahakama na akashedo ratiba ya kulipa mahakamani, hakutekeleza.
Nyinyi mlimkopesha kiasi gani cha fedha?
Milioni 40 ndio
Milioni 40. Haya, ilifikiaje mpaka mkawaongeza tena ikawa milioni 70?
ni ile interest, kwa sababu pesa hizo ni za benki, sio za kwetu.
Mlikopesha fedha mwaka gani?
2011
Haya, 2011
13
collateral ilikuwa nini?
yeye alituonyesha nyumba yake na alitupeleka pale.
Hati ya nyumba ilikuwa inasomaje?
Wakati alikuwa hati ya nyumba na nyumba na nani, barua mauziano tu
Barua ya mauziano ya kiwanja
ndio, na alikuwa anasoma yeye mwenyewe jina lake, yeye mwenyewe jina lake.
ilikuwa inasoma. Nyaraka ziko wapi?
Nyaraka ile tupatia ofisi, tulikuwa pale Ubungo,
Nyaraka zenu mlizokuja nazo za makubaliano ya huyo mtu kuweka hiyo kiwanja.
ofisi tulikuwa nayo pale Machinga Complex, tulitolewa kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la kuto kulipa. Baada ya kushindwa kulipa, ofisi ile ikavunjwa.
Attachment ya nyaraka ambazo mlizifaili mahakamani iko wapi?
Ziko kwa wakili.
Wakili wenu yuko wapi?
Tunaomba afike hapa, akasema anakuja, akiwa atachelewa kidogo.
Angewasaidia nyaraka hii. Hapa hatutoi nani anashinda na nani ameshindwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mkuu wa wilaya hana mamlaka kisheria Kubadilisha maamuzi ya mahakama yoyote. Hana mamlaka kisheria ya kubadilisha maamuzi ya mahakama yoyote. Maamuzi ya mahakama yanapingwa dhidi ya mahakama ya juu. Mahakama yoyote inapofanya maamuzi, kama kuna upande ambao haujaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa, unakatiwa rufaa yale maamuzi katika mahakama ya juu ya sheria. Hilo la kwanza. La pili, maamuzi yoyote yanapokuwa yamefanyika ya mahakama, ili upate uhalali wa kutekeleza hukumu ya mahakama, lazima uzingatie pia taratibu na sheria za utekelezaji wa agizo la mahakama. Ofisi ya mkuu wa wilaya ni mkono wa kuume wa mahakama katika utekelezaji wa maagizo ya mahakama. Kwa hiyo huwezi kuikwepa ofisi ya mkuu wa wilaya kwenye kutekeleza hukumu ya mahakama. Sijui kama naeleweka vizuri. Pale ambapo panahitaji kwenda kutekeleza agizo la mahakama, mambo mawili lazima yazingatiwe. Jambo la kwanza, notice ya kwanza, ipatikane nakala ya hukumu inayotoa hukumu yenyewe. Pili, yule ambaye anatakiwa kuondoka kwa agizo la mahakama lazima apewe notice. Tatu, lazima yale maamuzi ya mahakama yakaziwe hukumu kwenye mahakama ile ile, inaitwa kazi ya hukumu. Baada ya kazi ya hukumu, ile kazi mahakama itakupa watu wa kwenda kutekeleza agizo lile. Kama ni kampuni ya udalali, madalali mpo hapa? Njoo mmoja atusaidie hapa. Njoeni, njoeni hata wawili ili wananchi wapate uelewa nini kinatakiwa kufanyika. Baada ya maamuzi ya mahakama kufanyika, kinachotokea ni dalali husika atachaguliwa na mahakama husika. Kisha wale madalali wanapeleka nakala ya uteuzi wao kwa kituo cha polisi, lakini kwa mwenyekiti wa mtaa, ili mwenyekiti wa mtaa awe na uelewa wa nini kinaenda kufanyika kwenye mtaa wake. Kama hayo yote hayakufanyika, kunakuwa na jinai ndani yake.